Hii church haifai kabisa kabisa kususpend Elvis, wanafaa kusimama na Elvis the same same way walisimama na Elvis akapalilia hii dhambi ya usherati ikanona namna hii hadi ikaresort kumwagiliana acid. Wanafaa kusimama na yeye because hii kanisa ilijua. The choir team walijua, kila mtu alijua. So wasimama na huyu kijana, wanamsuspend kutoka kwa kanisa how? Unamsuspend kutoka kwa kwaya aende wapi? Hiyo ni kwaya yake. Unamsuspend how? Hata akifungwa miaka 10 mnafaa kuenda gerezani, munatoa wimbo na yeye wakati mko na wimbo muna shoot na munaenda zenu. Simameni na huyo kijana mumushikilie, eh? Left, right, center, whatever, mumushikilie venye mulimsupport wakifanya hizo usherati chini ya kanisa kwa mapua hivi ya viongozi, you supported them, eh? Ati hatukujua. Kuna kitu imenishangaza sana kwa historia ya Claire na Elvis Opiyo, na niko sure kila mtu amekuwa surprised like mimi, you guys. Na kama kuna one thing nachukia about makanisa ni hypocrisy. Hypocrisy iko very high in the churches, especially to those church leaders. Hypocrisy iko very high, pretenders, mapride. Unaona venye kuku inafunikanga vifaranga vyake, hivyo ndo these people wanafunika madhambi kwa kanisa. Okay, tell me kwa nini Elvis anakuwa suspended from the choir? Tell me kwa nini Elvis anakuwa suspended from the choir? Why? Kwa nini wanamtega saa hii? Kwa nini wanamtega yet they knew very well kitu Elvis na huyu Claire wanafanya? You can't tell me that these people were in love for 8 good years and kanisa haikujua. Walijua, wale wanakwaya walijua, kila kitu walijua. Elvis ni mshirika wa hiyo kanisa na tunajua zile rules zinakuwa kwa hii kanisa. Hawezi chukua someone from nowhere akuja kwa kanisa na ingie kwa kwaya. Lazima Elvis amelelewa kwa ile kanisa. Kuna hata uwezekano bibi yake wamefanya harusi kwa ile kanisa. So bibi ya Elvis ako well known to these church members na pastors na even the choir. Niko sure wanajua bibi ya Elvis kabisa. But these people walijifanya kuku na mabawa zao mzito mzito wakafunikia mahusiano ya Elvis na Claire. But saa hii wana suspend Elvis when wakati anawahitaji the most. Because saa hii Elvis anahitaji support from the church. The way they supported him asomeshe msichana ama the way they supported him afanye umalaya wake na usherati kwa akiwa na bibi. They should support him. And it's so sad that kanisa mzima, the choir, whatever, the viongozi walijua kwamba kijana ako na bibi, but waliangalia bibi yake asafe for this long akidate msichana. Msichana ana humiliate bibi, but waliwatch yoyote na wakanyamaza, they never did anything. Like hii kitu imefanyikia Elvis, let me tell you, viongozi wa SDA mumetuacha na maswali mingi sana, mumetuacha with a lot of question because mimi si wa SDA, but one thing I know about SDA, SDA inakuanga na strict rules. SDA ujinga zinafanyika kwa makanisa zingine ni ngumu sana upate ile ujinga kwa SDA. SDA ni kanisa yenye they don't tolerate nonsense. Mnakumbuka the other day in Kisii, pastor alikataa kushikanisha wedding kisa na maana wamevaa nguo zenye haziendani na sheria zao. One thing I know about SDA ni ati ni watu na sheria zao ambazo zimetengenezwa zifuatwe. Wakisema something, a rule, they mean it and it must be followed. So how dare you, the rest of the choir members, mka protect Elvis na huyu mpenzi wake? Hadi si, tunaona vizuri siku ya graduation they were very happy, Elvis akigift kipenzi wake. So bibi alikuwa wapi? Bibi alikuwa somewhere suffering. Tumefika wapi sisi wanadamu ambapo hata kanisa inafunikia uchafu kama huu? All in the name of don't judge, don't judge, judging wachia Mungu. Ya mbinguni tutayafanya tukifika mbinguni. Sasa tuko duniani, tutafanya mambo na duniani venye kunaenda na tutajaji. Na kuna these people wanakuja comment section kusema ati yo, wacha kujaji, hata unaweza jipata hapo. Siwezi jipata hapo mimi. Mimi siwezi jipata hapo. Siwezi jipata hapo.
So musikuwe muna manipulate watu ati yo wacha kujudge sina just because you see ulisin differently. Nani alisin differently? Wewe enda kwa hiyo differently yangu nilisin, enda unijaji kwa hiyo upande mwingine na mimi nikujaji kwa hii ingine. Whatever Elvis and Claire were doing in the church is totally wrong. It's totally wrong. Na hawezi sema watu wako wanajua. Nimekuambia lovers, even working together, ukijaribu hivi ndio unasikiaga a lot of sheria za companies, it's like you are not allowed to date your workmate. Once umependana hivi na mfanyikazi mwenzako, haiwezi fichika. Sembuse kwa kanisa mahali hakuna sheria. Mtapendana hata mtaketingi pamoja, Hata wimbo wako kwa kwaya pamoja, wako wimbo pamoja. Hii kitu haingefichika. Haingefichika. Sai hii kitu imeelekeza hata the innocent Ochieng ajipate kwa shida ya kukuwa arrested because this guy was used kuenda kumwagia mtu acid. He never knew what was inside the container. Alitumwa tu na akalipwa, enda mwagia fulani hii kitu. Pengine hata huyu Ochieng alidhani amepewa maji ya happy birthday, akamwagia Claire. Kumbe hata ilikuwa acid, anaenda kuchoma mtu. Kijana wenyewe hivyo ndo ameshikwa na ata spend many many days in prison. Juu ya usherati. Na mkitajia mambo na usherati, you guys munawaka moto, munawaka moto, munakuwa kama umeme. Ile usherati iko kwa makanisa, you guys, it's alarming. It's alarming ile usherati iko kwa kanisa. Ushaisikia ile wimbo inaimba kwa kanisa litajengwa na kina nani? Sasa hata najiuliza hiyo swali, kanisa itajengwa na kina nani? Because kanisa si dhehebu. Yote ni mtu atafanya usherati kwa kanisa. Mtu anakaa karibu mbele kabisa, karibu na mhubiri. Mtu ako karibu kabisa because we kukua kwa nini team kwa hizi makanisa unakuanga umependwa sana, umepewa space muhimu sana kwa kanisa. Kuna ile place specific wa wanaketi pale mbele. Hata kuna mbio mtu ameishi kukaa hapo karibu na madhabahu for 8 good years. Akingeuza geuza kasichana kwa kanisa, bibi yake akiteseka. Na bibi yake alikuwa anaenda kwa ile kanisa. Bibi ya Elvis ako kwa ile kanisa. But this woman has been silent all along. And now that Mungu ameshukisha kalma yake, you guys are there. Nye, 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 nye. Huyu msichana hata alikuwa na the audacity ya kutusi bibi. Mtoto mdogo tu unasomeshwa na pesa ya bwana wenyewe, unatusi bibi. Unanyang'anya mtu bwana, unanyang'anya watoto baba, na unawafuatishia tena matusi. She was very rude to the wife. Wasichana, ni lini mtaanza kujiheshimu? Know you are worthy. Jipende, protect your pride, protect your dignity as a girl. But siku hizi unapata young girl amefanya matendo mambo zingine hapa hata Ni kama tu zile zimeandikwa pale TikTok, mtu tu umemwona ni mtu msimatu na mheshimu kidogo kidogo, anainama kwa kamera, shimo inajaa kwa simu. Unashindwa. Hii shimo niliona iko na kanini peke yake, imefika aje kwa huyu mwingine? Very shameful, oh. Very shameful. Ni aibu. Ni aibu. To our church leaders, bwana, wacheni kufichiria dhambi zingine. Eri kanisa ibaki empty, eri kanisa ikose wa kutoa sadaka, eri kanisa ibaki with no people, eri viti zikae empty kwa kanisa than kupalilia dhambi kama hii ambayo italeta matokeo mbaya, kuliko kupalilia dhambi na ambayo inaweza resort to kifo. Wacha kanisa ikae empty, wacha kanisa ikose washirika than wewe kama mchungaji ama kiongozi wa kanisa kupalilia dhambi. Unapalilia dhambi na ambayo italeta kifo, ita cost life mtu life yake. Unapalilia dhambi ambayo itafanya a young person aumie. Viongozi wa kanisa, amkeni. I'm telling you, hii kitendo ya SD, hii haijakasirisha watu, hii imekasirisha watu wote.
Because ilikuwa kwa kanisa na nimewambia mimi for me imenikasirisha because imetendeka kwa ile kanisa I respect so much. Yenye hadi nilikuwa na wish mimi ukiniuliza hata saa hii mimi natamani kwenda SDA. Ni venye place nakaa hakuna SDA karibu na niko na mtoto mdogo. Hiyo ndio church inakuwa kwa akili yangu. Nikiwa na ball nilienda ingine na huko sijui Gong. But sasa siwezi enda, niko na mtoto mdogo na ni mbali kidogo huko. That is the church I love. Sijui kwa nini but napenda. Sasa ni uchungu kuniambia ati the same church wanapalilia dhambi na nona namna hii. It's very sad bwana. This church haifai kabisa kususpend Elvis, wanafaa kusimama na yeye. The same walisimama na Elvis hadi akapalilia.